Mama yangu mdogodogo nilikuwa sijui mademu. Sikiliza nikwambie, wakati niko kwa mama yangu nilikuwa sijui kupiga boksa, maana mimi nilikuwa napiga boksa hapo Tabata lelini ndo kwetu. Alafu ukisikia Majori Ntagi ndo walikuwa wanangu kinyama nyama, yani ninavyokuambia hapa penyewe ninavyokuambia wanangu kibao washalala, yani washatembea, akina Tembeza, akina Champion Fobo, wengi wameshalala. Watoto hapo wa Magomeni wananielewa vizuri, maanake nikiingia wanasema Champion ameingia, kwa sababu anajua muuni mwenzao amefika. Hizo tabia wakati niko dogo janja nilikuwa sina, maana nilikuwa nina tabia njema, ila nilipokuwa katika balehe ndipo nilipoanza kuona piskali za mjini zinanifaa, nikaanza kuishi nazo, kupita nazo. Kumbe ni shetani ananitoa kwenye lengo la kusudi la kimungu ili aniweke kwenye mapenzi yake. Akasema ah, mademo hawatoshi, akaniingiza kwenye kikundi cha wahuni, nikawa ninapiga boksa mnyama ili niweze kufanya maisha. Na kuna muda mwingine wanangu akikukuta na kisimu chako hicho na kina kisimu, wanakupiga ambakati chembe kidevu, unalala hivi, wanachukua wanakufokoa, alafu wanapita hivi, unasema nimeibiwa, watu washatembea kitambo. Hao ndo wanangu mimi walikuwa, lakini leo natamani kwambie Yesu aliyeingia ndani yangu akaondoa hizo tabia, akanipa tabia mpya, na sasa ninakwambia ya kwamba Yesu aliyefufuka ndiye ambaye niko naye. Yesu aliyefufuka ameua tabia mbaya, ameuisha tabia njema, na ninakwambia niko naye hapa. Tabia iliyoshindikana kwako Yesu anaiweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unachokiona kigumu mwanangu, kwa Yesu ni kilaini, maana yako mafuta ya Roho Mtakatifu. Wanasemaga grisi huwa inalainisha mambo, huyo Roho ndo kiboko yao ya kulainisha. Haleluya, Aya yaya, shika, kuna mtu anaelewa vizuri hapo.
Amen.
Hebu malizia mwanangu, tuishi nayo.
Basi yeye akiisha kupandishwa hadi mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu,
Ndiyo, ndiyo.